لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu duniani na akhira kwapatikana kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, baada ya kwamba wiki kadhaa tumezungumzia sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam haki zake na alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo insha Allah tutazungumzia namna ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, itakuwa ni Ijumaa mwisho ya mwezi huu aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutazungumzia vipi tutamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba ametukanwa, akakosewa heshima, Uislamu ukaonekana si dini ambayo ya sawa na mengine na mengine walioyazua. Sasa sisi dori yetu ama sisi yafaa tufanye nini? Tutamnusuru vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutainusuru vipi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ni kazi yangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Inusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamnusuru mtume wake, tutapata thabati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine kufanya mambo yatokee, atoe sababu ya kuamsha watu. Hawa kufanya hivi imekuwa sababu kubwa ya Waislamu kuamka na kumsoma na kuhimizana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imekuwa ni sababu kubwa wengine pia kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusilimu. Na kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam si mara kwanza wala hawakuanza hawa. Walitukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureishi walitukana mitume wengine. Ikiwa ni kutukanwa, alitukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni kupigwa, alipigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni kuuawa, aliuawa Nabiullah Yahya alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Ikiwa ni kufungwa, alifungwa Nabiullah Yusuf. Haya yote yalifanyika, vipindi vyote vilifanyika. Alipangiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuawa. Kabila zote wakapanga namna ya kuzingira nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamwalize, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ushindi ni wake. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba mitume zake wana maadui wa binadamu na majini. Alisema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn, kila mtume tulimfanyia adui ambaye atakuwa anamwandama anamsumbua. Ukiangalia Nabiullahi Musa, Firauni alikuwa hapumzishi na watu wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamaa zake wengine na Makureishi. Ukiangalia Abu Jahl, ukiangalia ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Matumbo ya ngamia mwangie juu ya mgongo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu yatueleza kwamba kila mtume tulifanyia maadui, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa maadui tayari ametueleza namna atadili na wao ikiwa hawakubahatika kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah, watapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na akhera. Wakibahatika ya kutubia, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Dini yetu ni dini ya kusamehe. Akawa ni kafiri kiasi gani? Ukiangalia dini yetu ni dini ya mahaba, dini ya kusameheana. Na ukiangalia sababu ya kusilimu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa arda, alitoka amebeba upanga kwenda kumua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimpanga kwani yeye mwenye nguvu, haya nenda mmalize huyu. Akienda kukutana na watu njiani, waelekea wapi? Mimi naenda kumaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilhali na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua, ya Allah, hawa Umar wawili, ama Abu Jahl, Amr ibn Hisham, ama Umar ibn Khattab, ewe Mola, nawaombea hidaya waje upande wetu unusuru Uislamu kupitia hawa. Sayyidina Umar aliambia, wewe akija kumua Mtume, kabla kufanya hayo, kuna ndugu yako wa kike Fatima amesilimu na mume wake na wanasoma Qur'ani, sio angalia hayo mambo mwanzo, angalia hayo. Akienda kumwona ndugu yake yasoma Qur'ani, kumpiga na kumpiga mume wake, na akilia akamwambia, je, ikiwa mimi niko kwenye haki na wewe unifanya hivi, na nguvu zote ampige ndugu yake. Lakini angalia dini ya rahma, dini ya mapenzi, dini ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alipokwenda akawa ameisoma Qur'ani hapo hapo, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, akaendelea ikamwingia ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyoni kwake, na akaenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu Sayyidina Umar. Taban imekuwa ni sababu ya kupata nguvu Uislamu, lakini Uislamu umemsamehe Sayyidina Umar. Uislamu umemfanya Sayyidina Umar awe ni khalifa, awe amirul mu'minin, awe baadhi ya kwamba Mtume aliondoka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ndiye ameshika, na leo akawa ni mwenye minal mubashirina bil janna, amekuwa amebahatika kuzikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ni dini ya kusameheana, dini yetu ni dini ya mapenzi, si kwamba mtu amefanya hivi. Kwa hivyo anayebahatika kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa amemuudhi Mwenyezi Mungu na amemuudhi mtume wake, Mwenyezi Mungu husamehe, lakini mwenyewe akitaka. Alisema, innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah. Hata kama hukumjibisha, hata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na akhera, atapata mafanikio. Wa a'adda lahum 'adaban muhina. Mwenyezi Mungu alisema hao wenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'adda lahum 'adaban muhina, aliwaandalia adhabu kali yenye kudharauliwa, atatupiliwa mbali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atainusuru dini yake, tupende tusipende. Lingine kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, zalitukana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka siku hizo mpaka kesho alimwambia, inna kafainaka almustahziin, hawa wenye kufanya fanya stihzai, kukutukana na kufanya yote, wa rafa'na laka dhikra, sisi tumeinua dhikri yako ya Muhammad. Hakuadhiniwi adhana haikamiliki mpaka utaje jina lako. Sala haiwezi ukimiwa sala mpaka itajwe jina lako. Ukikaa kwenye tashahud haiwezi kukamilika sala ya watu wote dunia mzima, mabilioni bilioni kadhaa. Leo dunia mzima siku ya Ijumaa, alhamdulillah. Na kuendelea mafunzo ya Qur'ani, mafundisho ya Qur'ani, wakimtukana ama wakitukana dini yetu, wakitukana mtume wetu, Wakifanya vituko na Qur'ani zilifanywa mbele. Utaona ukiangalia Sweden walitaka walichorachora, wengine wanataka kuichoma Qur'ani, wengine wanataka kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafanya yote. Dini ya Islamu ni kama treni yaenda tu, yapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapende wasipende, wachome Qur'ani zote. Ndio siku moja maadui walipokaa pamoja wakasema, tutafanya mbinu gani Uislamu watukimbia kwa huku na huku, tutafanya mbinu gani kumaliza? Mmoja akatoa rai yake akasema, tuzichome hizi Qur'ani. Mwingine akamwambia, wewe ni mjinga, kuna Waislamu takriban milioni 100 wamehifadhi Qur'ani ndani ya nyoyo zao, utaua wote. Wamependa maliza Qur'ani zote za dunia mzima zichome, zitaandikwa siku mbili, baada ya siku 3 Qur'ani zitachapishwa tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho yake ni kwamba wakitukana, wakimtukana mtume, wakifanya hivi ndivyo yafaa tufanye. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llah, msiwatukane wale mushirikina waliowatukana kwa dini zenu ama Qur'ani yenu ama nini, msiwe na nyinyi mkajishukisha leo mkaanza kutukana. Fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi, wakaenda na wao wakaanza kumtukana Mwenyezi Mungu, wakawa na wao wanamtukana mtume, wanafanya. Sasa utaona makosa ambayo yanatokea kwenye sisi Waislamu si mafundisho ya dini yetu. Mfano ni rais aliyotoa hayo yote wa Fransa kusema maneno ambayo ya nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakachukua picha zake wakaziweka chini, zinakuwa social distance, moja hapa, moja hapa, moja pale, zinakanyagwa. Si mafundisho ya Kiislamu. Sasa wao wakikasirika, wakichukua Qur'ani wakiziweka, wakizikanyaga, sasa kwa sababu ni sisi, si kwamba tunakubali wala hatukubali Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atukanwe wala si hatukubali, lakini kuna namna, kuna mbinu, kuna hikma za kutumia na namna ya kwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema msidrop kwa level yao, si walitukana, msiwe na nyinyi tena wenye kutukana. Kuna namna tunaweza kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, falladhina amanu, wale waliomwamini wanampenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza wafaa ufanye nini? Wa'azzaruhu, umtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasaruhu, unusuru dini ya Mwenyezi Mungu, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifanya wewe mwenyewe na kufundisha nyumbani kwako na kwa jamii. Wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, na wafuate baada hayo yote wafuate Qur'ani, nuru iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakifanya hayo kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunusuru dini yake, kumfuata sunna zake, kumfuata na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Naam, tumeona takriban dunia mzima kuambiwa kwamba tufanye boycott, tusinunue vitu fulani za Fransa hapa na pale. Ndugu zangu, tujue yafaa sawa, lakini France ni nchi tajiri na imeshikana na nchi zingine, kwamba boycott ya kweli wanazuoni wanasema si ya siku mbili tatu kuonyesha onyesha kidogo ukawacha kwamba kutukana Mtume kumepita hivi hivi. Boycott ya kweli ambayo yatakana idumu, ambayo itawaletea na wao mafanikio, ni wewe kuboycott zinaa, ni wewe kuboycott kuacha swala, ni wewe kuboycott kulewa, ni wewe kuboycott miraa, ni wewe kuboycott dhulma. Haya yote ndiyo yatakana kufanya boycott. Ukiwa wewe utakafurahikiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafurahikii kuona kwenye mahali za zinaa, hafurahikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuona wadhulumu mayatima, hafurahikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuona wewe wafanya muamala na mambo ya riba. Hizo ndizo zinatakana kufanya boycott. Ikiwa kweli wampenda Mtume sallallahu Boycott ya kweli ni sisi kuacha kuchukiana, Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake kwa ajili ya madhhabu yake, ama huyu apenda hivi, huyu hapendi, huyu afanya maulidi, huyu hafanyi, huyu amchukie huyu, yule amchukie yule, wakionekana wakionana wasisalimiane. Hiyo ndio takana boycott. Huyo ni ndugu yako Muislamu. Mafundisho kweli yatakayodhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kunu ibadallahi ikhwana, muwe ndugu, muonyeshe picha moja, si kwamba mmoja maskini shekhe yuajitolea, yuandika, yuafanya, yuatumia kwa Facebook kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huku waje kumtatiza, hii ni bid'a, hii ni shirki, wewe ni kafiri, wewe ni khurafi, sijui hivi na hivi. Tuonyeshe picha nzuri. Innama almu'minuna ikhwa, huyu Muislamu ni ndugu yako, munakubaliana 99% kwenye mambo yenu. Tusionyeshe maadui kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tunagawanyika. Hiyo ndio takana boycott, tuzisafishe nyoyo zetu na hikma na hasad na chuki baina yetu, tufanye boycott kabisa, tuonyeshe kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanze kupendana wenyewe, tuanze kuacha machafu, turejee kwenye dini yetu. Naam, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mustawa alfard, wewe mwenyewe wafaa kumtetea vipi? Na kifamilia tunaweza kumtetea vipi? Na jamii yaweza kumtetea vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya kwanza, wewe ndugu yangu Muislamu, ni jihadu nafsi, wewe mwenyewe ujirakibishe. Ikiwa wewe ni mgonjwa, huwezi kusaidia wenzako, lakini ikiwa wewe umepata nuru ya la ilaha illallah na umeishika dini yako vizuri, umejifundisha vizuri, waenda kulingania wenzako kuwaleta kwenye dini, hapo ni sawa. Lakini ikiwa wewe mgonjwa, wewe uko kwenye zinaa, wewe uko kwenye mahamri, leo ukiangalia ndugu zetu wangapi wanalewa, ndugu zetu wangapi wanafanya muamala wa riba. Kabla ya hao kufanya ban ya hizi headscarf ama hijab, hawa wenyewe wamejifanyia ban. Wasichana wetu hapa tembea, wangapi wanatembea bila hijab? Boycott ya kweli, wacha, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza ndugu yangu, wewe mwanzo ujirakibishe jihadu nafsi, wewe mwenyewe ujaribu ugonjwa wako, uregee kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli kweli ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyoleta, aliyofundisha, maamrisho yake na makatazo yake, ukae mbali nayo. Hili ni haramu, acha. Hili ni halali, fanya. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, ad-difa'u anhu, wewe mwenyewe waweza kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtangaza. Kuna maandishi mangapi kwa lugha ngapi watu wamechapisha leaflets kuzipeleka, kuwa umekaa na mtu, iwe ni shekhe, iwe ni wapi, hapo umefanya research, umeziprint ukweli wa dini yetu, ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasambaza. Kufanya difaa anhu sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Hapo ndio utakuwa umemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba yataka swala zako ndugu yangu, wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wajiinulia cheo chako, wajikurubisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waonyesha mapenzi yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine la kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam si mujarrad kalam, kusimama ama kutoa mudhahara ama kuchoma hivi, kuchoma flags, kuua, kufanya haya na yale, si kweli wala si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoki tuonyeshe na kila kitu peacefully, lakini ya ukweli ni sisi tunaweza kuchangia. Mwanzo tujirakibishe, tuzirakibishe familia zetu, tushikane sisi, tuonyeshe picha moja, tulinganie wasiokuwa Waislamu sasa kwa tabia zetu nzuri, tuwalete kwenye Uislamu, wasaidiane na sisi, wawe ni silaha ya kwenda kuwasaidia wenzao kuwaleta kwenye dini ya Kiislamu. Namna ya wewe ndugu yangu Muislamu kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alhirsu ala iltizami bisunnatihi, Kwamba ufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jifundishe sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akilala vipi, akiamka vipi, maisha yake yalikuwa vipi, na wewe uwe na pupa ya kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhirsu ala mahabbatihi wa ihtirami ulama, moja kwenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe na pupa mapenzi yake yajae ndani ya moyo wako, na uwe na heshima na wanazuoni, kwani wao ni warathatul anbiya. Si kwamba wewe ati ukubaliane na yeye kwa jambo kidogo umkufurishe, umtukane, ufanye mwanachuoni. Ule kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushikana na wenye ilmu wetu, tukawashajiisha wawe wanatangulia mbele. Lingine, ayuha ahbabu fillah, kwenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe binafsi ni tajannubu listihzai bisunnati, ni kwamba wewe mwenyewe kuzidharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, hiyo ni sunna tu, twende twende, ni sunna tu, si lazima. Basi sasa zote sunna tu. Usidharau sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakizifanya kama faradhi, kwani sunna za nani? Ni kipenzi chao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine, ayuha ahbabu fillah, wewe mwenyewe namna ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-ihtimamu bisirati nabawiyya, ni kwamba kujihimiza, kujifundisha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitumia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ujifundishe sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alafu una implement kwenye maisha yako. Mtume alikuwa vipi? Mtume alifanya vipi? Muamala wake ni vipi? Hiyo ndiyo utakuwa wewe mwenyewe kwa haya tuliyosema, utakuwa umemtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kijamii ama kifamilia, tunaweza vipi kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya kwanza, wewe kama baba ama mama kwenye familia yako, ukitaka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo steps yatakana ufanye. Ya kwanza, gharsu mahabbati rasuli sallallahu alaihi wasallam fi nufusi al-abna, upande mapenzi, tia mbegu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo za watoto wako toka udogoni, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili wanakuona wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimfanya qudwa hasana, na wao watakufuata wewe. Ikiwa wewe wafanya ukorofi, wafanya mabaya, wafanya zinaa, wafanya haya na yale, yule mtoto atakukopi wewe, ndugu yangu. Mwanzo kifamilia, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupanda yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka udogoni. Wafundishe watoto wako na uwahimize saa zote kufuata zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kila kitu. Ukimwona kijana mdogo yule anakushika mkono kushoto, la, usifanye hivi, ule na mkono kulia. Kabla hujakula sema bismillah, umemaliza sema alhamdulillah. Yuakaa kula na watu mara yotana hapa na hapa, kula mahali pako. Mafundisho mengine, Mtume alikuwa hivi, tufanye kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka udogoni atainukia kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, ayuha alahbabu fillah, familia, wewe kama mzazi, jamu al-usrati lisamai durusi sira, kwamba kukusanyisha familia yako wawe wana siku kuangalia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko kwa lugha zote, the message tumesema kwa Kizungu na ziko kwa lugha zote, wakae waangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watu, risala yake mpaka kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watoto wetu maalasafi shadid, ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi, hajui. Mtume amezaliwa wapi, hajui. Mpaka tumefika hadi, ndugu zangu, kuna mtu mzima na Muislamu na yusali, anauliza arkanu lislami ngapi, anakwambia mbili, alislamu wal kufr, Uislamu na ukafiri ndizo nguzo za Kiislamu. Na huyu ni Muislamu ana miaka 50. Ni kudharau dini yetu, ndio utakuja maadui watakudharau.
Lakini ikiwa tuna mapenzi na dini yetu na mtume wetu, tumeshikana, tunapendana, hapo hakuna mtu anaweza kutuchezea. Lingine ya ahbabu fillah ni mtoto kutoka udogoni, hapo unaangalia hizo sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja. Mara nyingine wewe mzazi uko nyumbani unaona watoto wako wanaangalia mafilmu mengine ni machafu na mengine kuna hizi, wafanyie mpaka wale wadogo cartoons. Kuna zile cartoons zinaonyesha sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakae waangalie kutoka udogoni. Leo tunaweka makatuni machafu yanapotolewa na maadui ya Kiislamu na watoto wetu nyumbani, mwashie katuni, mimi tuko busy tunafanya haya, mwashie tu TV. Wewe utamwacha pale, akija akiwa mtu mzima, akikutukana, akikuwa hivi na hivi, kutoka udogoni umemlea hivyo wewe. Lingine ya ahbabu fillah ni hathu al-abnai ala kafalati al-yatim wal khair. Kutoka udogoni fundishe yule mtoto wako, twende mwanangu, toa hii sadaka, patie hivi maskini hivi, wapatie hivi. Mtume akipenda mayatima, Mtume akifanya hivi. Leo utaona tumewacha watoto wanaweka chakula sampuli sampuli, anakwambia ya hii kitu gani? Mimi sipendi hii, this is disgusting, anakwambia. Lakini ukiwa watembea na yeye barabarani, yuatoa sadaka, umechukua mkate ampelekee mtu maskini yuko nje, yualala barabarani, atoe ile sadaka, atakuwa na hisia, kumbe kile chakula kina qadar. Kingine mwingine mtoto wake alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akitukana, mwisho akawa anamchukua kuzunguka na yeye kupeleka. Akaanza akiwa mdogo, akaambia mamake, chakula kikibakia nipatie na mimi nitapelekea wale maskini kule usiku. Mimi na babako tukitoka tutakee kwenda na kuomba mamako usitupe kwenye dustbin, kuna wale nje wanalala kwa njaa. Toka udogoni unafundisha Mtume hii, haya ni mapenzi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kurehemeana. Lingine ndugu yangu Muislamu ni kwamba tusidharau kutoka udogoni watoto wetu kuwapeleka madrasa. Si kwamba leo tumedharau na tumefundishwa kudharau dini yetu, madrasa tunazidharau. Mtu anaonekana amefanikiwa akiwa ni dokta, akiwa ni pilot, akiwa ni hii na ile, lakini wallahi kuna jamaa moja kwenye rafiki zangu alikwenda kufanya dokta, wakawa wanampa mawaidha kumwambia ndugu yangu ni hivi na hivi na hivi, akamwambia ni Muislamu, it is not practical to pray five times a day. I am very busy. Mimi nasaja ni mtu akiingia mwingine anakuja, mwingine anakuja, mwingine anakuja. Mimi it is not practical kusali kila baada kidogo usali, kila baada kidogo, it is not practical, haiwezekani. Ndugu yangu, utakwenda kweli, wewe ni tajiri, ukaudharau madrasa, ukadharau mafundisho ya dini, mtoto wako amekuwa dokta, amekuwa pilot, akusaidia nini akiwa ni tariku sala? Huyo dokta wako akusaidia nini ikiwa anaenda motoni? Lazima tuwafanye yote mawili, ndugu zangu, waweze kufundisha dini na dunia, hakuna yakataza. Mimi mwenyewe an example, nimesoma dini hapa, baada ya miaka kadhaa nikaenda nikasoma, nimemaliza master kwenye pharmacy kutengeneza madawa. Si kwamba najieleza, lakini yawezekana ndugu yangu kwamba si lazima udharau dini utaonekana utakuwa dokta mzuri ama utakuwa ni injinia mzuri. Waweza kwenda kuzifanya zote mbili, zote mbili na dini yako kwamba kuidharau. Leo kutoka udogoni, madrasa skuli wampeleka mapema, fees wazilipa mapema, ikija madrasa ujali, ah, da, nimechoka mimi. Hulipi, humpeleki, hufanyi, walimu wa madrasa wadharauliwe, na yule mtoto atamdharau na dini yetu itadharauliwa. Wewe mzazi lazima. Lingine kwamba sisi kijamii kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kifamilia ni wale watoto kutoka udogoni tuwafundishe kufanya hifdhul Qur'an. Utavalishwa taji siku ya Kiyama, ndugu yangu. Kila wewe umekufa kwenye kaburi yako, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mmoja ni wa waladin salihin yad'u lahu, kijana mwema ulimwacha, leo amekuwa ni imamu msikitini, yuwafundisha Qur'ani, wewe uko kwenye kaburi yako waendelea kupata thawabu zako. Tuwafundishe sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwafundishe hadithi kadhaa wazihifadhi. Ikiwa leo amekuja Wako tayari wanaweza kusema, wanalo la kusema, wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu gani? Ndio wapate kuelewa. La mwisho, ayuha albabu fillah, na wenye ilmu, walimu, mashekhe pia wana dauri yao ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni kufanya da'wa, kuendelea kufanya da'wa wasiokuwa Waislamu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Hakuna mtume yoyote atakayokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo watu nani atawatembelea? Nani atakwenda kuwalingania waingie kwenye dini ya haki? Lazima wenye ilmu wawe wanajitolea kwenda kulingania wenzao kuwaleta kwenye dini ya haki. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuamrisha mazuri na kukataza maovu. Lingine ambalo wanaweza kufanya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye ilmu ni kwamba kufanya muhadharat, mihadhara kadhaa, darsa kadhaa, ikawa msikiti fulani, kwenye redio fulani, kwenye TV fulani, wanamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine hiyo ahbabu fillah, kueleza ataamul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana vipi na familia yake, akiamiliana vipi na jirani zake, akiamiliana vipi na maadui zake. Ni hao watu wenye ilmu kwa madhuri yao kuhakikisha na wao. Lingine ni addifau an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watu wakija kuzua urongo, mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa hivi, wawe ni wao sasa bililmi walmauidhati alhasana walhikma, watumie waende kueleza ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye social media, kila mahali umepata fursa yoyote uwe watumia elimu, si kwenda na wewe ukatukana ukalaani ukafanya wamalize wa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yalipokuwa magumu, masahaba wakaja kwake, ya Rasulullah il'anhum, walaani waangamize ya Rasulullah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma bu'ithtu la'anan, mimi sijatumilizwa na Mwenyezi Mungu kulaani laani watu, innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa nikiwa ni rahma. Hawa wanataka rahma, hawa wanaomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajui, hawajajua heshima yake, hawajamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatakia kheri, yuwataka kuwatoa kwenye ubaya na uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa Taif, dua yake alisema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ee Mola, waongoze hawa maskini hawajui, na hawa wanamtukana. Wewe kweli Muislamu unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, watii mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, utaondoka kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi. Wamjua qadari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman. Lingine hiyo ahbabu fillah ni kwamba walimu ama mashehe ama khutaba wawe wanawasisitiza watu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia hayo ahbabu fillah, tuangalie sasa, tumeangalia sisi kiwenyewe tunaweza kumnusuru vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujirakibisha wenyewe, na jamii ama familia zetu zaweza kumnusuru vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwamba kufanya tuliyoyataja, na tuangalie dakika moja, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimnusuru vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Al-Isra wal Mi'raj, kuletwa wale maadui wakamzingira, kuanza kumtezea shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia stihzai. Kuna tena watu ulikwenda leo usiku ukaenda Baitul Maqdis na kurudi, na sisi kwenda kwa miezi kadhaa. Wakaanza kufanya stihzai Sayyidina Abu Bakr, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimweleza Abu Bakr utasema haya haya maneno. Akaenda kueleza Sayyidina Abu Bakr, huyo rafiki yako ambao unakuwa saa zote unamwamini, leo amekuja na mazito kwamba amefanya haya na haya haya. Akasema ni kweli, namwamini kushinda hayo. Lingine ni Saad ibn Muadh siku ya Ghazwa Badr, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya mshawara kwenye vita namna ya kupigana na maadui, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Musa alipotaka watu wake waende wapigane na maadui na yeye, wakamwambia idhhab Anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa na Mola wako huyo, piganeni na wao, sisi tuko hapa tukungojea. Akamwambia Sayyidina Sa'd bin Mu'adh na masahaba wengine, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe ya Rasulullah, wamenusuru, nenda upigane na wao na sisi tuko tayari. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusra Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Sayyidina Talha siku ya ghazwa Uhud, mishale kutoka kila upande alimfinika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambia majeraha takriban 89, nahri duna nahrika ya Rasulullah, wacha mwili wangu utobolewe tobolewe, usipate wewe dhambi ya Rasulullah. Sayyidina Zaid ibn Haritha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, Mtume wapigwa mawe kutaka kuuawa, alimweka mwili wake, aliweka nipigwe mimi, niumizwe mimi, asiumie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Maradhi yaliyoenea ndugu zangu na yapo na ni kweli hospitali imejaa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awa wale waliokufa awarehemu, na wale wako hospitali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi insha Allah, na majumba yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watoto wetu awajaze mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio hapa duniani na akhera.